Mtazamaji, inawezekana hili linakuhusu kwa namna moja ama nyingine. Huwa unakula chapati ngapi pindi unapopata kifungua kinywa ama mlo mwingine? Umewahi kujiuliza ni kwa nini asilimia kubwa ya watu huagiza chapati mbili pindi wanapopata mlo wao? Je, chapati mbili ndio kipimo? Lakini ni upi mtazamo kwa mtu anayekula chapati moja au zaidi ya mbili? Fuatana na Asher Thomas kwenye ripoti hii.
Kuupa mwili haki yake kupitia mahanjumati na misosi ya kila aina ni miongoni mwa mambo muhimu kwenye ratiba ya mtu. Moja ya kitafunwa pendwa asubuhi kwa usiku, na hapa kipo katika hatua za mwisho kabla hakijamfikia mlaji.
Leo tuna chapati, tuna mandazi.
Naomba chapati mbili na maharage na
Swali linanijia, ni kwa nini chapati mbili?
Sijui ni kwa nini nakula chapati mbili, lakini nahisi hiyo ni formula ambao watu wengi wanafanyaga hivyo. Unakuta ukiagiza supu chapati mara nyingi inakuwaga ni chapati mbili.
Hotelini kwetu hapa tunapika chapati za maji, za kusukuma, lakini wateja wengi wanapenda sana chapati za kusukuma. Kwa wakati mwingine mtu anaweza akahitaji chapati mbili, tatu, huwa sio sana.
Ala, kumbe chapati mbili siyo kipimo. Lakini anatazamwa vipi alaye pungufu ama zaidi ya chapati mbili?
Mtu anayekula chapati tatu kikweli unamchukulia ni mtu anayependa sana kula. Ila kwa huyo anayekula chapati moja, yani namchukulia mtu ambaye ni mvivu kula na hapendi kula.
Kila kitu na kiasi. Kwa wataalamu wa lishe, ni kipi kipimo cha chapati?
Kwa kweli kusema kwamba ni chapati ngapi ambayo mtu anatakiwa atumie kwa siku inakuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa ujumla huwa napenda sana kushauri watu watumie vyakula kwa kufuata mtindo wa sahani ya afya. Nikisema sahani ya afya ni kwa maana kwamba ni lazima sahani iwe na kila kitu, lakini isiwe imezidisha kitu fulani, hasa hivi vitu ambavyo ni vya wanga, mafuta ambayo inaleta shida sana katika afya ya moyo, mishipa na ubongo.
Hii kitu si mchezo. Pengine ndio maana kila mtu na kipimo chake, kama ambavyo mimi hii leo nimejichukulia tatu. Asher Thomas, TBC.